We, hiyo pia video nayo, hao Wakatara hao video nayo. Mwanamume atoa kiuno kama mwanamke. Akamgota mwenzake mwanzo, baada ya kumgota mwenzake na mwenzake akamgota. Lakini sasa huyo aliogotwa huyo atoa kiuno balaa. Yaani atoa kiuno, sisi wanawake hata hatuko kwa chat. Na pia mambo ya Fayaz ni funzo kubwa sisi wanawake. Ukienda mahali ukifanya shughuli yako, chukua simu ya mwanamume, iweke kwa handbag yako, iweke chini ya nini? Chini ya pilo. Vitu vingine ni aibu. We! Yani pressure hapa ina increase. Chi.
Wanaume he, he, he. Hapa si kwa ushauri, hapa hakuna cha ushauri, hapa hakuna cha kulaumiana. Hapa ni lawama juu ya lawama, na kila mtu abebe mzigo wake kwa Mwenyezi Mungu. Yani da, ushaitumiwa video ukataka kuiangalia, lakini macho yenyewe akakataa kuangalia hiyo video. This is what I saw. Yani mi napatana na video, natumiwa video, naulizwa KG, ndio tabia yenu ambao mnafanya Qatar, wanaume wa Qatar kutoka Kenya. Is this what you guys are doing over there? Ndio maana wengi wenu hampendi kwenda manyumbani kwenda tembelea wake zenu, mwajifanya mwakaba ili mpate pesa zaidi mwende mkashughulikia wake zenu, kumbe hamtamani wake zenu wala hamuonekani hata vibarazani kwenda tafuta mademu huko nje. Kumbe tabia yenu ni kuingiliana wenyewe kwa wanaume kwa subhanallah. Da. I. Hey. Wallahi dunia kuna vituko, duniani kuna vituko na vituko havitaisha. Vituko vilianza zamani na mpaka leo vipo. Kiukweli kabisa, wezonana na kitu wewe ambacho hakika kabisa hawezi ukakiamini ama ukakisadiki machoni mwako kabisa. Yani haukamu Mkenya halisi tena umevaa bendera au umevaa ni kitu ambacho kinakuonyesha kwamba wewe ni Mkenya. Wewe unajionyesha kabisa kwa kila mtu ya kwamba wewe ni Mkenya na unafanya lile jambo ukiwa proud kabisa ya kwamba ni mwanaume ish. Unajua kuna vitu ambavyo sio lazima mimi nivilete hapa niviongelele, ama sio kitu ambacho mimi nafanya nikileta hapa nikiongelele, kwa sababu kina act kama uchafu fulani vile. Yaani unapata kitu ambacho kimenilazimisha nilete hino story hapa ni kwa sababu wapo wanawake sahihi ambao wametoka Saudi Arabia, most of them, some of them ambao wameingia kwenye TikTok na kuanza kucriticize wanaume ambao wako Qatar, that's 974, ambao especially wametoka Kenya baada ya kwamba ile video imeenea kila mahali ya kwamba mwanamume kutoka Kenya anazamishwa na anafanywa mapenzi na mwanamume ambaye ako na asili ya Kihindi. Subhanallah, subhanallah, du du. Ni makosa makubwa sana, ni makosa makubwa sana, yani sana sana. Jana tulisema hapa dalili za kiyama, tuliongelelea tukuhusu dalili za kiyama, na hii ni moja yapo ya dalili ya kiyama. Jamani, dunia yaisha, jamani, dunia yaelekea kuisha. Kama tuona hivi macho yetu akirekodiwa na simu, hata si siri tena, bafu, washroom. Subhanallah, jamani, jamani, wanaume, hii si kitu ya kwamba ati mtu aje aanze kupiana advice aambie wenzake ya kwamba this and this and this is not right, ama this and this is right, ama this and this is not supposed to be done, ama this and this you're supposed to. Nani ambaye unatarajia aje kupe advice ya kuambia kwamba haistahili wewe kulala na mwanaume mwenzako? Ni nani? Ama ni nani ambaye anatarajia aje kupe advice ya kuambia ukilala na mwanaume mwenzako ina starehe zaidi ya kulala na mwanamke mwingine tofauti? Unapata mwanamke mwingine ana comment kwenye video ya kwamba ni afadhali hao walilala mwanaume kwa mwanaume kuliko yule mwanaume ambaye anajipull. What is that? What's yani hiyo ni nini kwa akili? Seriously kabisa? So guys, what made me to bring this video ama what made me to bring this story here ni ile ya kwamba watu wengi sahii wanafikiria kambe kama this is habit, whatever is happening in Qatar, in a way that wanaume wengi sana ambao unapatana wanafanya kazi Qatar, wengi wao, some of them unapata mtu anapiga miaka 3, 4, 5 hajarudi nyumbani, na huyu mtu juu ako na mke wake, ako na watoto nyumbani, ako na wazazi, yani ni mtu ambaye ni family father, yani ni family figure, lakini amekaba kwa sababu gani? Ya kutafuta mokoto kule ambako yuko.
Kiukweli kabisa, we have to understand these people because they have their own personal reason ambazo zinawafanya mpaka hawataki kwenda zao nyumbani, na sio kwa wanaume peke yake. We know very much that 100% kuna wanawake pia ambao wameketi Uarabuni zaidi ya miaka 10 hata kabla mtu hajarudi zake nyumbani, na ukimfuata ukimuuliza atakwambia ako na sababu zake kwa nini hajarudi nyumbani. Some of them utasikia atakwambia mimi nafundisha shule, some of them atakwambia mimi mtoto wangu ni mgonjwa, mzazi wangu ni mgonjwa, wengine atakupa sababu ambazo wewe mwenyewe ukifikiria hivi, kama wewe una roho ya huruma unaweza ukaanza kulilia ama ukabubujika na machozi kwa sababu ile sababu ambayo yeye amekwambia ambayo inamfanya yeye asiweze kurudi zake nyumbani, ama sababu ambayo inamfanya yeye asiweze kukataa ile contract ama kukataa ile contract ile za kurudi zake nyumbani, yabidi yakaba yafanya juu chini, lakini yakwambia, "Bro, I don't have other ways. I have to settle down because I'll have a lot of things to do back home there. There are some people of people, I mean, there are some group of people who are depending on me." Kuna watu wananitegemea na they cannot go without me at the moment sahii. Naomba tu Mwenyezi Mungu ili aweze kunizidisha nguvu, anipe nguvu ili nimalize mwendo salama, kwa sababu kuna watu wengi nyuma ya mgongo wangu ambao wananitegemea mimi, na nikisema naacha hii kazi ama nikisema naenda nyumbani tu kwa mapumziko ya wiki moja ama siku kadhaa tu hivi, nitaleta noma ama itakuwa na noma, ama nyumbani nitaleta breakdown nyingine ambayo itakuwa ngumu kuiziba. So niacheni niendelee kufanya hii kazi kwa sababu mimi najua kile kitu ambacho kinanifanya mimi niendelee kukaa kwenye hii kazi. Lakini sasa tukianza kucriticize mtu ambaye amekaa Uarabuni kwa muda mrefu na tuanze kusema kama ni mwanamke amekaa muda mrefu nyumbani, tayari utasikia ako na mwanaume ndio maana harudi zake nyumbani, ama ako na mtu ambaye yamfanya, ama huyu atembea na bosi wake ndio maana hataki kurudi nyumbani, ama huyu ayajitia kiukamba huyo, huyo tunajua ajichoma na maji moto, maana huwezi jua mtu maskini hata labda hivyo vitu afikiri kabisa kabisa kabisa. Ye fikra yake pale ambapo umeweka ni kutafuta mokoto ili aweze kusettle vile vitu ambavyo ataka kwenda visettle nyumbani Kenya. Unapata mwanaume mwingine pia yuko Qatar 974, lakini kuna program zake ambazo ako nazo ambazo anataka aziset ili mradi akirudi zake nyumbani haya mambo ya kuwa asafiri tena, aachane mambo ya kusafiri Uarabuni. We have to respect their decision. Hatuwezi tukakuja tukaanza kusema mtu wa kwamba ati huyo amekaa huko, onekana huyo ni mwanaume anakulana mwanaume na mwanaume mwenzake huko, aweza kuwa mpata mwanaume kwa sababu tumeona tabia wa Kenya ambao Qatar wanakulana wenyewe kwa wenyewe. That's so wrong. Hiyo ni makosa makubwa sana, na hiyo lazima tuikemee kwa kiasi kikubwa sana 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 sana.